Mama yetu alikuwa anatembea na hofu kubwa, ndio maana hakujali uwezo wa kiuchumi aliyokuwa nao, hakujali nafasi zake za uheshimiwa alizokuwa nazo, hakujali udaktari na mali zake. Alikuwa anagaragara kwenye sakafu analia kama machinga. Haiwezekani kwa mtu ambaye ana mali, ana kila kitu, ana nyumba nzuri, ametulia vizuri, anaacha kabisa eti anagaragara chini, anagaragara chini, ameacha machipsi na nani, alafu anagaragara na machinga. Huyo lazima ndani mwake amekutana na Mungu. Leo hii mama yetu amemaliza kazi. Alikuwa na uwezo wa kuongea hata na watu wasiokuwa kiwango nini chake. Anaongea naye, huwezi ukajua kama ni mheshimiwa, huwezi kujua kama ana mali. Wakati mwingine unakuta mtu anaweza akaja, na wakati mwingine anaona kabisa watumishi wageni wengine wanaokuja wako ovyo ovyo tu, lakini kwa sababu vipi, ambia twende nacho, anaangalia kilicho kizuri tu kimoja ndani mwake, hivi vingine anasema atajua mwenyewe huko, ninakitaka hiki. Alikuwa anajua kupima mama, alikuwa anajua kufanya nini, kupima. Kuna mjumbe mmoja amenibariki hapa, alizungumza kitu ambacho nachoelewa kwenye maisha ya mama. Haleluya. Yaani kuwa naye karibu haina maana uko karibu na Mungu. Kila mmoja abebe msalaba wake amfate Yesu. Alafu usimhukumu mwenzio kwa maana hujui maisha yake na Mungu yakoje. Mimi ninaomba kitu kimoja, tukamwangalie Jehova. Maneno yetu yakolee munyu amfaye anayesikiliza. Ukiona mwenzako amezungumza jambo hujalielewa, usimhukumu, muombe tafsiri. Ndio maana hata kwenye mahakama jaji anaweza akatoa hukumu alafu ikaonekana iko ovyo, unakuta wanakata apili kwa kuomba nini? Tafsiri. Lakini sisi wakati wetu tunashindwa kuomba tafsiri kwa mtu yule ambaye akizungumza huwa hatumuelewi. Omba tafsiri. Ulipokuwa unaongea jambo hili ulikuwa una maana gani? Na ndipo anakupa nini? Tafsiri. Jina la Bwana libarikiwe.